Mambo vipi mtazamaji wa MZK TV? And this is exclusive info, nipo na MC Balaa. MC Balaa, mambo vipi?
Da fresh vipi bro?
Safi. Umeonekana leo ukiperform katika uzinduzi wa redio mpya hapa Dodoma, Radio Jamii Dodoma. Wewe mara kwanza wapata nafasi ya kuambiwa kwamba unatakiwa kwenye show, ulipokeaje?
Da, mimi nilipokea vizuri tu kwa sababu nilipokea nafasi hiyo, fursa hii, kwa sababu kama nafasi zingine ninavyozipokea na kama simu zingine za kazi ninavyozipokea, lakini kikubwa tu sikufahamu kwamba ninakuja kuperform sehemu ya ipo, yani jinsi sehemu fulani hivi yenye, yani sehemu yenye heshima. Sikujua kwamba nakuja kuperform kama, kwa sababu mimi nilijua nakuja kuperform sehemu ambayo show ni labda nje uwanjani tu watu, kwa sababu jinsi cover ilivyokuwa imesema ni kwamba ndio ni uzinduzi wa studio, lakini kwamba kutoka sisi mambo ya michezo na nini, kwa hiyo nikajua nakuja kuperform sehemu ambayo watu wengi, nitakutana na vijana wenzangu kibao. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu nimeona kwamba mimi mwenyewe ameniweka katika level fulani na mimi naonekana msanii fulani mwenye heshima kutokana na sehemu ile sio ndogo kama unavyojua. Nikizungumzia stage ile nilosimama pale, kuna viongozi pale kama ulivyoona, kuna wabunge, kuna wakuu wa mkoa, viongozi kibao. Kwa vile vile ni nafasi na fursa, mimi muziki wangu unazidi kukua na nazidi kufahamika.
Tuzungumzie kuhusiana na your hitting song, hii nyimbo yako mpya ya Niache Nilewe. Uliandika kwenye maudhui kama mtu ambaye kaumizwa sana kwenye mapenzi, kwa hiyo anaamua kutumia pombe kama sehemu mojawapo ya kutoa stress. Je, mahusiano yanakuumiza sana?
Hamna, mimi kabisa, na kwenye mahusiano yenyewe sijawahi kufikiria kitu kama hicho. Kwa japo mahusiano ni muhimu katika maisha, lakini sio mtu wa mambo hayo, ila mimi ni, kwa sababu ni msanii na msanii navaa uhusika wa watu wengi sana. Kuna watu wana stress mtaani wanadaiwa kodi, kuna watu wameshaachwa na madem zao, kuna watu wameachwa na wanawake wameachwa. Kwa hiyo ipo hivyo, wanavaa uhusika na kuimba kitu ambacho kama kimenitokea mimi kweli, lakini ni kimemtokea mtu fulani. Kwa hiyo mimi nafanya kumwakilishia tu kwa sababu mimi ni msanii.
Mziki wa Tanzania unakuwa unaenda sana na kiki, lakini MC Balaa umekuwa uko mute sana, hatuoni kiki, hatuoni skendo yoyote. Wewe unawezaje ku maintain hizi habari za kiki na mziki wako, na kwa nini umeamua kutumia nafasi yako hiyo ku brand mziki wako bila kiki yoyote?
Ah, kabisa, kwa sababu huwezi ukachanganya vitu viwili kwa wakati mmoja. Lazima ufanye kimoja, unamalizana na kimoja. Nikisema nifanye mziki nichanganye na kiki, kinaweza kimoja kikaniacha hapo. Kwa hiyo ndio maana umeona mimi nimeachana na mziki, nimeachana na kiki, nafanya mziki. Na mziki ndio utakaozidi kunifahamisha mimi kutimiza malengo yangu, nia zangu, na utanifikisha mbali. So kiki nitafanya siku mbili, siku tatu, nitarudi vile vile. Lakini kwamba nikitulia nikatengeneza mziki mkubwa na mzuri, huo mziki utasikilizwa mpaka mwaka kesho na mwaka kesho.
Umekuwa ukionekana kutoa back to back nyingi, ngoma kwa ngoma zote zinakuwa hit. Huoni kwamba hii kutoa back to back hit song zote unazirelease kwa muda mfupi mfupi haikuto kutoa kwenye game ya mchezo wa muziki wa singeli, kwa sababu kila kukicha wasanii wapya wa muziki wa singeli wanazaliwa tena wazuri zaidi, na wewe tayari ushatoa vibomu vyote, mabomu yote ushayalipua. Haitokuletea shida mbeleni?
Hamna shida, mabomu bado yapo mengi sana, mabomu hayajaisha. Kuna mabomu mengi sana, hata wenyewe waliokuwa wametangulia nyuma sio mabomu, kuna nuclear huko.
Inasemekana Balaa ndio msanii pekee ambaye anapiga show nyingi za bar to bar, club to club.
Kabisa.
Connection na ma DJ, connection na manager wa bar ipo vipi? Ni wewe binafsi ambao unafanya hizo connection au kuna manager nyuma yako wewe?
Meneja yupo nyuma yangu, sio meneja tu, iko timu nzima nyuma yangu ya 26 Kipaji. Na vile vile kutokana na kazi nzuri, jinsi kazi tunavyofanya vizuri kazi na watu na kazi zetu nzuri, ndio inapelekea mimi kwenda sehemu tofauti tofauti na kuonekana nafanya kazi nyingi, kwa sababu kwa mfano nimekuja hapa nimefanya kitu kizuri na kikubwa. Mimi nadhani kwamba leo kesho itatokea jambo lingine kama hili, fursa kama hii lazima wataniita, kwa sababu nilikuja nikafanya kitu kizuri. Kwa imani yao wana imani kabisa kwamba tatu kimuita tena Balaa atafanya zaidi ya Balaa lile, na ndio maana umeona naenda sehemu nyingi tofauti tofauti.
Tuishi kwenye 26 Kipaji.
Ya, timu ile ile.
Ni familia ambayo unaishi nayo kila siku.
Timu yangu.
Ilianzaje wewe kuwa ndani ya ile familia, na ile familia iliundwa vipi mpaka ikakufikisha MC Balaa hapa tunapokuona sasa hivi?
26 Kipaji, 26 Kipaji ni 26 Kipaji ni timu yangu ambayo inasimamia mziki wangu na inanisimamia mimi mwenyewe maisha yangu. Ninavyozungumzia 26 Kipaji, 26 Kipaji ni mimi mwenyewe kwanza. 26 Kipaji mwenyewe ni mimi ambaye, na ndo mpaka timu imetokana na mimi mwenyewe 26 Kipaji.
Ambao unaiona timu yangu nzima iliyonizunguka hiyo nilokuwa nimeperform nayo pale, ndio timu yangu nzima 26 Kipaji. 26 Kipaji ni mtu yoyote yule ambaye yuko mtaani anapambania yeye mwenyewe kipaji chake, au anapambania mziki wake, au anajipambania yeye mwenyewe kutimiza malengo yake. Ni yoyote yule ni 26 Kipaji. Kwa mfano mfupi ni mimi mwenyewe, kwa sababu mimi ni mtoto wa mtaani ambaye nimejipambania mimi mwenyewe, yani mziki wangu, maisha yangu, na ndio maana mpaka leo naona nimefikia hapa, tunavaa suti nini, unyama mwingi.
Umenyuka. Kwanza turudi kwenye mavazi, turudi kwenye mavazi mzazi.
Ndio.
Suti nani kakudesign? Maana leo umewaka kinoma, umepoa kizazi zaidi.
Ya, hii suti kan design anaitwa Pizzo Designer. Huyu anaitwa Pizzo Designer. Huyu mnyama, si unajua hii suti wanavaa nyama za bei mbaya.
Makabila kaoa juzi kati tumeona na kasema kwamba ndoa anaipenda zaidi. Kwako wewe Balaa, miaka mingapi tukutegemee kuja kula ubwabwa?
Yeah. Ah, mimi nitaoa tu bado bado. Bado bado kwanza tutaoa next time miaka mbele mbele huko.
Yule yule ulomwambia nakuja, yule yule ulomwambia nakuja au kuna mwingine?
Bado sana. Bado tunakula ujana. Nani?
Yule yule ulomwambia nakuja au kuna mwingine?
Ah, utamuona tu hapo, utamuona tu. Sasa yule anakuja, si ndo kama hivyo muda wote anasema upo Kariakoo, afu mimi nishajiandaa, zinakuwa dharau, mimi nishavaa suti afu ile unanicholesha barabarani.
Ehe. Alafu afiki, alafu ushalinyuka kama suti kama hivyo. Mwisho wa siku atachukuliwa mwingine anavishwa pete.
Kabisa.
Basi poa, ni swali la mwisho la kizushi.
Ndio.
Unahisi mziki kwa hapo ulipokufikia tayari umeisha kulipa au bado unaudai sana?
Mziki bado naudai sana kwa sababu nishakula hasara sana katika ngoma zangu. Unajua ngoma zangu ni kubwa na zinaishi. Alafu ngoma zangu, yani ngoma zangu ukizisikiliza vizuri ni nyimbo zenye ujumbe. Kwa mtu ambaye unanifuatilia mimi, kama umeanza kunifuatilia kwenye Nakuja, basi huwezi ukaniachia kati, lazima utatamani kujua nimeishia wapi. Unaweza ukaisikiliza Nakuja ukataka, huyu jamaa nyimbo yake nyingine kwa pani, nyimbo zangu zipo kama season zinaishi sana. Kwa kwangu mimi mziki bado hujaniingizia hela, isipokuwa tu mziki umenitanulia wigo kubwa wa kufahamika na kutambulika. Sasa hivi nafahamika kwamba Balaa MC ni nani na natambulika. Kwa wakati huu sasa mimi ndo wa kumaintain na kucheza na game na wakati vizuri, utanilipa tu mbona.
Lakini inasemekana wasanii wengi mkiitwa kwenye interview mnagoma, hamwendi, mnavimba. Kwa imekaaje hiyo?
Amna, mimi interview mbona naenda, fume interview nazikubali kwa sababu interview one time zina interview bwana, interview zinasaidia sana wasanii, nisongee uongo. Interview zinasaidia, unaweza ukatoa ngoma isiende, lakini ukaja kwenye interview ukaizungumzia ngoma yako, watu wakaisikiliza ngoma yako. Kwangu mimi, lakini sijui kwa upande wako, kwa interview kwa upande wangu mimi zinanisaidia sana na sijawahi kukata interview. Interview zote mimi naenda nafanya.
Una mashabiki wengi sana kila mkoa, wengi wanataka kujua Instagram wanakupataje kwa mitandao ya kijamii.
Yeah.
Hebu wafahamishe.
Instagram napatikana kama Balaa MC, YouTube napatikana kama Balaa MC, search Balaa MC. Yeah.
Basi poa, nikutakie kazi njema na kazi iendelee.
Kabisa, kazi iendelee.
Poa. E bana, nilikuwepo na MC Balaa kwenye exclusive interview. Until next time, kizazi.
Saluti.